Kitu matatizo tulio sisi, misikiti yetu hunyang'anywa na hawa tuwaitao mawahabi. Na tukiita mawahabi hatuwatukani, wenyewe hawataki tu ina hili, lakini mawahabi ndio tarikhi. Mashafii na mawahabi na Jafari ni maina yote, na Ibadhi ni maina, ni watu hawa walikuweko. Kuna mtu kemkula Ibadhi, Abdullah bin Ibadhi, kemkula Jafari, kemkula Shafi, kemkula Ahmad bin Hanbali, ule hamkula Hanbali, ule Shafi, ule Maliki si matusi, na ule hamkula Wahabi si matusi. Lakini aliweka dini ni Muhammad bin Abdul Wahhab, si Abdul Wahhab mwenyewe. Akambona serikali aliweka ni Muhammad bin Saud, mkuu wa Saudia, msimkuu wa Mamlakatul Muhammadia. Ile serikali yenu mngalikuwa ni Al-Mamlakatul Muhammadia. Basi Wahabi khita yao waliopanga ni kutunyang'anya misikiti. Na sisi Ahli Sunna wal Jamaa, watu wa tarika, ni kuwapa wao misikiti kutunyang'anya. Huu msikiti wa Mahuru umejengwa na watu safi. Kesho atakuwa ataswalisha siku tatu, utakuwa ni msikiti ni wao. Kama Mayahudi katika Talmudi wanena, kullu ardhin wati'atha aqdamukum fahiya lakum. Myahudi kikanyaga mahala huwa mpake. Wao wakiingia msikiti wetu huweze kuwa miliki yao, hata kama hawakujenga wala hawajui tarikhi. Hayo ni mambo wazi. Mpaka sasa tuna misikiti karibia 40 mikubwa mikubwa tumenyang'anywa. Tena misikiti yetu ya kita, na katika ajabu kula msikiti wa Jamia mahala Nairobi Jamia, Nakuru Jamia, Embu Jamia, Nyeri Jamia, Kisumu Jamia, ukienda Kampala Jamia, kula mahali uendapo misikiti tumenyang'anywa. Na tukinyang'anywa huwa hatufai tena kuingia katika ajabu. Na haya mambo yako ni wake. Sasa watu wetu wameamka, baadhi ndugu zetu wa Eldoret walifanya mjadala na mjadala ukafaulu. Sasa wataka msikiti wao. Hivi yeye wako ndani ya kesi kutaka msikiti urejee kwa wenyewe. Ndio tuombeni Mungu misikiti yetu irejee kwetu wenyewe. Misikiti yao na wajenge wafanya takalo. Madamu Kenya kuna uhuru wa dini, mabaniani hujenga, Makatoliki hujenga, Maprotestanti na wajenge msikiti. Lakini hii ni yetu, kwani hatuwatii? Mlango wa Papa umekuwa si wetu, si msikiti gani umekuwa si wetu? Kila msikiti tumekuwa nyang'anya. Hiyo mlango wa Papa tumenyang'anywa, tukifanya mpango kwenda kuokoa watu wote ukimbia hawapiti. Wao ndio wengi. Kweli wao ni wengi Mombasa? Hata si ushuru meshari. Sisi ni wengi sana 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 bwana. Leo tukaenda mahala popote hawatupati hata ushri meshari. Lakini sisi tuna mambo mawili. Si kitu, hata tatosha. Mungu huko. Sisi tunayo Mungu, lakini Mungu huko katika mambo ya dini, katika pesa hakuna Mungu huko. Kotini hakuna Mungu huko. Mtukula akili zako mbili kita Mungu huko hakuna. Kwa nini hatufanyi namna misikiti yetu tukaipata wenyewe? Basi hatuna haja yao sisi, wala hatuangilia yetu. Kila mahala kuna msikiti tumenyang'anywa. Mamburui kuna msikiti tumenyang'anywa, Malindi kuna msikiti tumenyang'anywa, Kilifi kuna msikiti tumenyang'anywa. Ukihesabu namna hiyo wewe, kule msikiti tumenyang'anywa. Kisha tutanyang'anywa na nguo zetu mwilini. Basi watu wa Eldoret, ndugu yetu Mudrik ameleta simu, tumuombeni, wako ndani ya kesi ili msikiti wetu urudi. Alhamdulillah, nilipokwenda Eldoret nimekwenda miaka 20 mfululizo. Waliposhika wao nimekwenda kabla huna ruhusa kufanya darasa. Wewe ukifanya darasa hutia fitna. Ati mimi nikifanya darasa hutia fitna. Na alhamdulillah katika tarikhi yangu hakuna mtu anaweza kuthibitisha nyute mahala gani nilikwenda nikafanya darasa kukaingia fitna watu wakapigana. Mtu anaambia mahala gani? Hata nikafanyia fujo mimi katika darasa sitii fitna, siambii watu wapigeni. Na filhali mimi huwa nina nguvu pale. Haya jamani, watandikeni hao, watatandikwa hawatanduki tena maisha yao. Lakini si ajaliwa kufanya, waambie jamani wateni, wamemaliza hamumu yao na darasa zetu tukaenda ndio tufanyao. Ati nitatia fitna. Mwenyezi Mungu amenilipa sasa Eldoret na misikiti 6 naweza kuiongoza mbali mbali. Tunajenga markazi kubwa katika magharibi ya Kenya, isaidiwa na ndugu yetu Al-Habib Atas bin Hafidh bin Salim. Sasa na huu msikiti wetu atakaurudi. Na tutengeze chama maalumu, Lujnatu Himayati al-Masajid. Kila msikiti wetu turejeze, kila madrasa yetu turejeze. Lakini tuko wapi jamani? Aina antum, mko wapi? Hii msikiti huu tutanyang'anywa, msikiti wa Mwanahuru tutanyang'anywa. Atakuwa ataswalisha hapa, kwanza ataswalisha kwa bismillah, muda bismillah itatoka ndani ya msahafu. Maana bismillah muda itakuwa hamuna bismillah, alhamdulillah rabbil bismillah imo ndani ya msahafu ilitoka iye. Basi tuombeni Mungu inshallah.